Studio zetu asubuhi ya leo tutakuwa naye Mheshimiwa Aisha Jumwa, na kama tulivyokueleza ni kwamba kuna mengi ya kujadili. Alikuwa CS lakini mambo hayakwenda malienda vile alienda, akapumzika kidogo, amerudi tena kama chairperson wa Kenya Roads Board, na juzi tu kulikuwa na homecoming katika kaunti ya Kilifi kule ambako anatoka, na haya yote tutakuwa tunajadili. Tunamjua kama Mekatilili the Iron Lady, tayari akushafika ndani ya studio. Good morning mheshimiwa.
Good morning.
Uko salama?
Zulley. Kabisa, Mungu anatenda.
Vizuri kukuona jamani, mheshimiwa. Karibu sana ndani ya studio.
Nafurahi sana kwa hapa.
Karibu sana. Kwanza, maisha alikuwaje? Ulinyamaza kabisa baada ya reshuffle ambayo ilifanywa na Rais Dr. William Ruto, na mojawapo wa mawaziri ambao walinyolewa kwenye ile reshuffle ilikuwa ni Mheshimiwa Aisha Jumwa. Ulienda kufanya nini? Ukafanya fanya nini? Na sasa umerudi tena, tutakuwa tunazungumza hayo, lakini tujue kwanza, what have you been up to?
Wacha niseme ya kwamba namshukuru Mungu kufika mahali nilipofika ni kwa neema zake. Mimi nimekuwa tu mwananchi wa kawaida wa nchi na nimekuwa hapa pale sana sana kaunti kwa sababu kule unajua azma ipo kutoka 2022. Kwa hivyo nimekuwa huko nikiserve wananchi wangu. Mimi I run a foundation na patron of Aisha Jumwa Foundation na hiyo ndio imeniweka busy kusaidia community hapa na pale, biashara zangu na maisha yanaendelea.
Aha, azma ya kuwania kiti cha ugavana 2027 unasema bado uko ndani.
Kule kuna movement inaitwa
Bahajumwa, niliona hiyo. Kwa wale ambao hawaelewi, Bahajumwa inamaanisha afadhali Jumwa.
Afadhali Jumwa ama Jumwa is the better option.
Okay, kwa hivyo 2027 unasema uko ndani.
Exactly.
So ukateuliwa juzi tu kama chairperson wa Kenya Roads Board, ukafanya homecoming. Ilikuwaje kwanza? Na kulikuwa na speeches nyingi ambazo zili happen juzi wakati ambapo kulikuwa na homecoming yako baada ya kuteuliwa kama chairperson wa Kenya Roads Board, Mheshimiwa Aisha Jumwa.
Sisi
Na ulialika viongozi mbalimbali.
Wengi sana, karibu wote wa pwani. Unajua mimi ni mmoja katika wale wanaoamini. I'm a strong believer, by the way. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Na mimi ni wale wanaoamini ya kwamba Biblia inatufunza katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18 kwamba shukuruni katika kila jambo ama tushukuru katika kila jambo, manake hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo linalonifanyikia katika maisha yangu mimi huamini kwamba si kwangu mimi tu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu katika Kristo. Kwa hivyo mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kila hatua, kwa kila jambo. Na labda wengi wananikejeli, wanasema, "Oh, sijui kitu kidogo, sijui unaenda kuweka part." To me everything is something. Kwa sababu ninaamini ya kwamba wangekuwa wengi ambao Mheshimiwa Rais angewapa hiyo nafasi ambayo amenipa, lakini akanipa mimi. Kwa hivyo kwangu mimi ni kumshukuru Mungu na kumshukuru Rais.
Walisema ni kiti kidogo kwa sababu kutoka kwa CS mpaka kwa chairperson wa parastatal tu. Yeah, so ndo wanasema ni kitu kidogo.
Ndio maana nikakujibu, nikakwambia tena, nikakujibu na maandiko na maandiko takatifu katika Biblia takatifu ya kwamba sisi tunashukuru katika kila jambo. Kwangu mimi hakuna dogo, kusema ulio kweli. Mimi naona nimepata nafasi ya rais amenipa nafasi tena ya kutumikia wananchi wa Kenya. And being a servant leader, mimi nafurahi kwa sababu ni nafasi ambayo itanifanya nisaidie watu wa nyumbani kule, nisaidie wa Kenya na pia vile vile niendeleze sera za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. So kwangu mimi kwa kweli ni nafasi ambayo imenipa hadhi nyingine. Unajua kuna watu ambao wanasema maneno hayo, lakini ukiwauliza, wewe from here utakuwa nini? Wanaishia mahali wapo, hakuna vile watasonga. Being a seasoned politician from the coast, nafikiri mimi naweza fanya kazi mahali popote na katika wadhifa wowote ule. Kwa hivyo nafikiri pia rais ana imani na mimi kiwango cha kwamba anajua hapa nikimweka Aisha, hii kazi itafanyika.
Alright. Kulisheheni siasa sana.
Na pia vile wamesema kwamba mimi nilialika viongozi.
Leaders,
Kwanza ni washukuru wale walipata fursa ya kuja, ikiwemo mgeni wangu wa Wa heshima ambaye tulikuwa tunamuita chief guest, Mheshimiwa Waziri wa Madini
Madini, Hassan Ali Joho.
Na Uchumi Samawati, Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Mvurya pia waziri wetu wa sports, Gavana Timamy alikuwa pale na viongozi wengi wa kitaifa walikuwa pale. Sasa mimi nikisikia viongozi wa kitaifa hawakuwa, sijui wanamaanisha kina nani. Na unajua pia mtu ukishampa heshima ya kumwalika, I think huko kwingine ni it's optional kusema mimi nita honor this invitation ama sitafanya, ama atakupea sababu. Wengine walituma sababu zao katika, inaitwa nini, katika message kwamba mimi sitaweza. Tuseme kama mbunge wa Kaloleni alinijibu akaniambia mimi nitakuwa na party ya mtoto wangu, alimaliza form 4. Kwa hivyo mimi nikamwambia basi nampongeza hata huyo mtoto wako, mashughuli ni mengi. Kwa hivyo wale ambao walipata nafasi ya kuja, mimi nasema asante, na wale ambao labda hawakupata nafasi lakini walikuwa na sababu zao, pia nawaambia kesho ni siku.
Alright. Na hapo kwa chief guest hapo nafikiri niliona hiyo post ambayo ilikuwa ina circulate kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba chief guest atakuwa CS Hassan Joho. Kumekuwa na tetesi za hapa na pale ya kwamba rais alipokuwa anapiga campaign wakati wa uchaguzi, yule ambaye alikuwa anaonekana ni point man wake katika siasa za pwani alikuwa ni Mheshimiwa Aisha Jumwa, which ambayo haikuwa inaonekana, it was the truth ya kwamba wewe ndio ulizunguka na rais katika sehemu mbalimbali za pwani kumpigia campaign, lakini kwa sababu sasa amemchukua CS Hassan Ali Joho kukaa kwenye baraza lake la mawaziri, wanasema ya kwamba ni kana kwamba Mheshimiwa Aisha Jumwa ameachwa kwenye baridi. She's been left kwa baridi. Saizi rais ana focus na Hassan Joho ambaye anaonekana sasa ndo ataendeleza agenda na azma za Rais Dr. William Ruto katika eneo la Pwani. Yes. Na wanasema kwamba the kingship, kingmanship ya siasa za Pwani is no longer Aisha Jumwa. Tuko na simba mpya katika siasa za Pwani ambaye ni Hassan Ali Joho, ata forge the way forward ya siasa za Pwani come 2027.
Mimi kwanza nataka niseme hivi. Vile ulivyosema ni kweli. Mimi Aisha, wakati wote walikuwa wanasema William Ruto hafai, mimi nilisimama na William Ruto.
Very true.
Na tukafanya kazi na Mheshimiwa William Ruto. Nilimwamini na mpaka sasa bado namwamini, kwa sababu wengi pia walikuja wakamwamini wakati nilipokuwa nawaambia this is the man to lead this nation, walisema hapana. Lakini mwishowe walikuja pia wakamwamini kwamba kumbe Aisha alikuwa anatuambia ukweli, huyu ndio kiongozi ambaye ana maono na kiongozi ambaye anaweza kulitoa taifa hili kutoka mahali lilipo kulipeleka mbele. Hiyo ni furaha yangu. Na wale wanaosema eti kwamba Mheshimiwa William Ruto anasema ni Joho na si Aisha tena, nataka nikwambie hizo ni tetesi tu za kisiasa. Mimi katika kiwango changu, mimi nimeshakuwa waziri. Tulifunzwa sana kuweka maneno ya siri na kujibeba kama waziri. Kwa sababu mimi siwezi kuwa kila wakati nikipata fursa ya kukaa na Mheshimiwa Rais naenda matangani niseme leo nimekaa na rais akaniambia hivi, ama nikimbie tu kwa my social media handles ni tweet sijui president akasema hivi. No, tunajibeba. Ya tunayaongea na rais, tunaongea na rais kwa niaba ya jimbo letu la Pwani, kwa niaba ya watu wa Pwani, kwa niaba ya Wakenya. Unajua ukiwa katika baraza la mawaziri, wewe huzungumzii tu mambo ya kwenu. Wewe sasa wewe Mkenya, ni Mkenya.
Ni waziri wa kitaifa.
Na kila sehemu ya nchi inakuangalia wewe kama waziri. Kwa hivyo mimi nataka niseme hiyo story ya kusema eti Mheshimiwa Rais hana haja na Aisha Jumwa. Kama angekuwa hana haja na mimi, nimetangulia kusema, labda angekuwa hata hangefikiria kuniweka mahali kwenye ameniweka hivi sasa. Because mimi nafanya kazi chini ya uongozi wake tena kupitia waziri wangu, Waziri Chirchir. Kwa hivyo mimi nataka niseme hilo kwanza, ni story na sitaki kusema tunaongea nini na Mheshimiwa Rais, kwa sababu nafikiri hadhi yangu hainiruhusu tena. Mimi si kama wale. Mimi hadhi yangu imepanda, najua kujibeba kama kiongozi wa kitaifa na ambaye nimekaa katika I mean the highest decision making organ of the land.
Maanake ulikuwa unakaa kwenye cabinet.
Sasa Kuna vitu vinaitwa top secret, confidential. Unaona, vitu ambavyo tunakaa navyo kwa moyo, hatuwezi kusema eti unaenda kwa matanga unapayuka kama vile tunavyowaona mtu kidogo, nimemwambia rais, nikasema kwa rais, nikasema. Wale wanaosema kama sisi, tukitoka pale vitu vinafanyika na hatutangazii matangani kila mahali, watu wanaviona. Kuhusu ndugu yangu Ali Hassan Joho, nataka niseme hivi. Mimi nataka nimpongeze sana kwa hatua aliyochukua ya kukubali kufanya kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto. Because alikuwa pia na hiari ya kusema mimi nilikuwa mpinzani wa rais, lakini siwezi fanya na hivi sasa hata akinitaka, mimi siwezi kufanya kazi na Mheshimiwa Rais.
Sitafanya kazi.
Lakini that bold move yenye alisema yaliyopita yamepita, nchi kwanza kabla kitu kingine chochote, na akakubali kufanya kazi na Mheshimiwa Rais. Mimi naitoka upande wa mahali ambako Mheshimiwa Ali Hassan Joho alitoka, kwa kweli ni jambo lilinipa nguvu sana. Manake ule umoja niliutaka kitambo wa kila mtu awe anaweza kumsupport Mheshimiwa William Ruto. Lakini unajua ukiomba kwa nia safi, jambo hutimia kwa njia zake zile. Ilikaja likatimia. Mheshimiwa akakubali kufanya kazi na Mheshimiwa Rais. Mimi mwenyewe nikahusika pakubwa sana kumvuta na kumshawishi ya kwamba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika kipindi chake cha miaka 5. Rekodi zake za utendakazi zitampa nafasi nyingine ya kuchaguliwa na wananchi. Lakini mimi naomba yale unaoweza kuyatenda kumpa nguvu ili kudeliver manifesto yake, tumpe nafasi, tumsaidie Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Joho akakubali.
Kwa hivyo wewe pia ulimshawishi Mheshimiwa Hassan Ali Joho?
Mheshimiwa mwenyewe, mimi sikutaka kutangazia watu, lakini hata Mheshimiwa Rais alikuja akani expose kiasi kwamba this lady is a selfless leader. Wakati nilimwambia tafuta Joho na tulete kwa serikali, akaniambia Mheshimiwa Rais hilo nitalifanya na nitamtanguliza Joho hata kabla mimi. So mimi I'm so happy kwa sababu Joho ni kijana wa Pwani. Joho amekuwa kiongozi wa kitaifa. Na Joho pia nasema alikuwa kiongozi wa kitaifa kwa at some point alikuwa waziri yule mdogo wa transport, ukumbuke, kabla hajakuwa gavana.
Wa transport, yeah, nakumbuka.
Kwa hivyo Joho amekuwa katika ranks za uongozi. Na alipoingia serikalini, me I had no doubt. In fact I really celebrated. Na nikasema basi, Mvurya yuko hapa, Joho ame join serikali. Mimi hiyo ndo ilikuwa ni furaha yangu. So that 2027 ikifika, yale ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa ametutendea, sisi wote tukiwa tuko katika kikapu kimoja, then itakuwa rahisi kwetu. Kwa hivyo mimi nilimuunga mkono Mheshimiwa Joho, sio ati nilimuunga, nilihusika kabisa kabisa.
Kwa kumshawishi.
Kwa kumshawishi na vishawishi vyote vile, ili aweze kumuunga mkono Rais William Ruto.
Okay, kwa hivyo haya mambo ambayo yanaendelea kwamba sasa yametoka kwa Aisha yako kwa Joho, porojo tu za mtaani hizo ama?
Nataka nikwambie kama ingekuwa huo ni ukweli, kwanza number one, labda Mheshimiwa Ali Hassan Joho angekuwa hata hana shughuli. Mimi nikimwalika hafla zangu haji. Yeye hana shughuli, lakini bado yuko pale pale kwamba hawa ni wenzangu. Mheshimiwa Aisha ni mwenzangu. Wakati mimi nilipata alicelebrate, wakati amepata mimi nina haki ya kucelebrate. Na huo ndio utu ambao sisi tunautaka kule Pwani. Kwa hivyo hayo itakuwa ni, mimi nataka nikuhakikishie kwamba we will work together, we will work together na Mheshimiwa Joho na rais na wale viongozi wote kutoka Pwani. Si mimi haja yangu sikutoa mtu yoyote katika equation. Lakini nafurahi sana kwa sababu wale wanaosema ati viongozi hawakuja, nataka niseme kwanza number one, wale ni watumishi wa watu. Kama wao hawakuja kwa sababu zao, mimi wale watu niliowahitaji walikuwa pale.
Okay. Wale ambao uliwahitaji walikuwa pale.
Wananchi, yani wananchi walikuja kucelebrate Aisha. Watu zaidi ya 5,000 si kazi ndogo.
Ni kwamba zile cracks zilizopo Aisha, Mheshimiwa Aisha, bila kuumauma maneno, ni kwamba they are not in your camp, so hawawezi kutembea na wewe, wako katika camp ya the current governor ambao ni Governor Gideon Mung'aro.
Sasa camp ni nini? Kwanza mimi nataka nikwambie hivi.
And I want to educate these leaders from Kilifi.
Yes, please.
Ya kwamba wewe umechaguliwa kama mbunge. Nikupe mfano wa eneo bunge nalotoka mimi, mbunge wa Malindi. Uko na mgao wako katika serikali. Uko na ma MCAs watano ambao wako chini ya gavana. Wale wa MCAs watano, mtu wao wa kutembea naye na kutuambia ward 1 2 3 inafanywa hivi na gavana ni mtu anaitwa MCA.
Ni member.
Cha ajabu sasa, wabunge ndo wamemshikilia gavana. Gavana ametupa ma MCAs. Anazunguka na kina nani? Anazunguka na wabunge. Sasa hawa wabunge ni kutofahamu kwamba wao ni wabunge wa kitaifa ambao kazi yao wao wamechaguliwa na iko documented kazi yao kufanya kwa wananchi na hapa bungeni. Wako na bajeti zao na mgao wao kuhusu wananchi wao. Inakuwaje leo wamekuwa handbag za gavana? Gavana akienda huku unamfuata. What kind of a unit are you looking for? Because mimi inanichanganya. Unity gani? Wananchi walishawapa nguvu na mamlaka na wakasema tumewaamini kushikilia kitita cha pesa zetu. Kwa mfano sasa mbunge wangu wa Malindi, pesa ndizo hizi. Tukuone huku tukilia, unalia na sisi, tukicheka tunacheka na sisi. Unatuzungukia ukijua wodi hii, wodi hii basari nimepeana, wodi hii, wodi hii nimejenga hivi. Gavana yuaja kwako kwa sababu wewe ndio mwenye pale, shirikianeni. Lakini leo utakuta wametiwa kwenye makwapa, wanatoka from constituency A to constituency B, wakifika hata meseji moja ya kusema tumewaletea maendeleo hakuna. Wanapiga siasa zao, wanaondoka, wanaenda, wanapiga siasa zao, and their manifesto is just to but one person.
Aisha Jumwa.
Manifesto yao ni Aisha Jumwa.
Yeah, very true.
Walisema sina kazi, lakini inawauma kiasi cha kwamba kila atakapofika yule ambaye hana kazi is a nobody, bado wanamdiscuss 10 minutes. Mtu anapewa nafasi anadiscuss Aisha Jumwa. Wewe mtu ambaye hakutishi unaweza kumdiscuss kweli?
Hapana.
Hapana.
Mko na shida gani na women rep wa kaunti ya Kilifi? Because amekuwa akikushambulia. What's the problem na women rep wenu wa kaunti ya Kilifi ambaye pia anasema kwanza Mheshimiwa Aisha ambaye mnataka kumpatia ugavana ako na madharau. Alikuja akawaambia hapa alikuwa anatembea na magari na mabendera yako wapi?
Mpaka leo niko nayo.
Yako wapi saa hizi?
Niko nayo magari, wanajua niko nayo sana. Na nataka niseme hivi, wajua mimi nimekuza watu wengi kiuongozi. One is the women rep. Wakati akiwa MCA mimi ndo nilimwambia achana na MCA ni kusimamishe women rep. Na record zake ziko kila mahali. Alikuwa analala kwangu yule. Kwa hivyo mimi kama kuna watu wanaambia hawawezi kunishukuru, lakini women rep angekuwa wa kwanza kusema Mheshimiwa Aisha Jumwa asante na siku zote nitatembea na wewe.
Sasa mlikosania wapi?
So alikuwa ananiita mimi guardian angel, if it's not for Aisha Jumwa, mimi nisingekuwa hapa, which is true. I nurture leaders. Mimi hivyo unavyoniona. Pesa zangu, wakati wangu, nikazunguka na yeye mpaka akapata women rep. But mimi sina shida because watu wanakwambia Biblia inanifunza kwamba usichoke kutenda wema. Hata kesho akija akisema mimi nitatembea na huyu Aisha, nitamwambia kuja hapa dadangu. I have no problem because Mungu ananipa mimi. Na ananipa kwa sababu. Kwa hivyo mimi nilimsaidia. Kilifi inajua, ODM inajua wakati huo. Kwa hivyo hayo anaosema kunihusu mimi, sijui ni nini anataka, because kusema ukweli sidhani kama tunaweza kuwa kiwango kimoja mimi na yeye. Nilianza siasa zangu 1997. Yeye kuna mahali alianzia na amefika mahali ambapo sidhani kama atasonga tena. Ndio namuombea asonge. Lakini sasa mimi ukinilinganisha surely sioni kama kuna mtu anaweza linganisha wote wale wanaoitwa viongozi wa Kilifi.
Hakuna comparison.
Hakuna comparison. Mimi nimerise kutoka ranks hii moja baada ya nyingine mpaka mahali nimefika. Hata nikiwa chairman wa road board, unaona kwa eulogy yangu itaandikwa ama haitaandikwa?
Itaandikwa.
Sasa zimekuwa ngapi? Kwa hivyo mimi kitu ambacho nasema si vyeo tu, kutumikia wananchi. Because yeye asinifanye mimi subject. Angekuwa ameniambia kutoka niwe women rep miaka 7 sasa, tumefanya 1 2, because watu hawaoni wamefanya nini. She should take her time kuambia watu wamefanya 1 2, but ukinifanya mimi subject, who doesn't know Aisha Jumwa?
They know you, of course.
Country wide. Leave alone Kilifi County. Country wide.
Yeah, wanajua who Aisha Jumwa is.
Ndio maana hata wananiita shangazi wa taifa. Sasa yeye sijui ataitwa nini wa taifa siku moja at least.
Na walisema ya kwamba huyu Mheshimiwa Aisha Jumwa ambaye anataka kiti cha ugavana hapa katika kaunti ya Kilifi 2027 Alisaidia nani wa Kilifi wakati ambapo alikuwa CS wa Gender na Arts? Hivyo ndo anasema Mheshimiwa Aisha.
Nimekwambia kuna vitu ambavyo mimi siwezi kukaa nikapayuka kila mahali.
Yes.
Lakini kuna even before mimi Aisha kuyazungumza, kuna wale ambao walifaidika kupitia Aisha Jumwa. Na kuna watu walikuwa mawaziri kutoka Kilifi County. Hakuna walioyafanya kuliko yale ambayo nimeyafanya mimi within those 20 months zenye nimekuwa kama waziri. But you know, siwezi kusema ati huyu nikamfanya hivi, huyu mimi ni Mkenya.
Yes. Na ni waziri wa kitaifa.
Na nilikuwa waziri wa kitaifa. Kwa hivyo sitaki watu waseme Aisha alifanya hivi kwao sana kushinda, hapana, lakini record ziko za kujionyesha zenyewe. Kwa hivyo mimi nataka niseme miezi yangu 20 niliyokuwa pale, kusema ule ukweli, nataka niseme ya kwamba kuna vitu ambavyo nimefanya kuhusu watu wetu wa Kilifi na pia vile vile katika dunia. Maanake mimi nakumbuka wakati nikiwa waziri wa culture pia, ile Gede Ruins ambao rais alikuwa pale juzi, ni nani walisukuma ama ni kwa effort za kina nani rais kupitia wizara yangu tukapata kwamba Gede Ruins imeingia katika World Heritage list. Gede Ruins iko wapi ile? Iko Kilifi. Unaona?
Yeah.
Na nataka niwaambie mimi Aisha nilikuwa Paris kupiga kura mwaka jana, mwaka jana, kabla nitoke nafikiri mwezi wa 6 kupiga kura ya kwamba sisi Aisha, I mean sisi Kenya turudishwe after 2009. Kutoka 2009 hatujawahi kuwa katika committee ya World Heritage Committee. Tukaenda pale, mkaniona pale tukizungumza na wenzetu, tukapiga kura, tukajikuta ya kwamba Kenya imepata nafasi tena kuwa katika ile World Heritage Committee. Kwa hivyo kuna mambo mingi ambayo nimeyafanya, na mambo ya agenda unajua ni mambo ambayo sana sana tunaangalia policy ni zipi zitamlinda mtoto wa kike na jinsia zote katika taifa letu la Kenya. Nataka pia nimshukuru rais kwa support yake wakati nikiwa hapo. Kwa hivyo wao wanaosema si kwamba eti hawajui, wanajua, lakini unajua wakifika kwa wananchi, kwa sababu hawana cha kuwaambia, wanaanza Aisha alifanya nini, alifanya nini. Lakini kitu ambacho kinanitia nguvu ni kwamba hawataacha kunizungumzia mimi. Manake ni mimi. Baha Jumwa.
Baha Jumwa, afadhali Jumwa.
Afadhali Jumwa. Sasa hilo afadhali Jumwa unajua linawatoa 2027. Na kitu ambacho wameshikana na gavana mpaka gavana ameacha majukumu yake, sasa yeye kazi ni kuentertain wabunge. Ni kwamba I don't think kama alikuwa na manifesto. See, I don't think kama alikuwa na priority.
Alikuwa na manifesto, nafikiri tuliona ali launch wakati fulani, wakati ambapo alikuwa anapiga campaign, Mheshimiwa Aisha Jumwa, na ndo wao wakisema ya kwamba Baha Jumwa ama afadhali Jumwa inamaanisha kwamba labda kuna vitu ambavyo havijaenda sawa.
Yameporomoka yote because utashangaa yeye Maswala kwa mfano mazuri sana ambayo mimi mwenyewe kwanza number one, wakisema kwamba Aisha Jumwa alichaguliwa waziri na hakuweka sherehe, nataka niwakumbushe kwamba mimi nilipochaguliwa waziri tuliingia ikiwa ni wakati wa njaa sana.
Yapi hayo?
Rais alikuwa anapigana na janga la njaa immediately alipoapishwa, hayo ndo alikuwa ni masuala anapigana nayo. Mimi Aisha nilifanya Thanksgiving na nikanunua bandali za unga 2000. Mkutano nikaufanya pale Kaembe Katendere. Mgeni wangu wa heshima alikuwa Gavana Mung'aro na wabunge. Kwa hivyo sijui kama hii timu inaozunguka ikishikana mikono ikihangaika na Aisha Jumwa kama hata wana memory ama ni vitu gani ambavyo sijui huwa vinawasumbua. Kwa hivyo mimi nikasema sitafanya, nikasema nitafanya hiyo hafla, lakini asante yangu nitapeana chakula. So nikapeana chakula watu wangu kwa hiyo sherehe yangu ya kwanza. Hii ya pili, mgeni wangu akawa ni Ali Hassan Joho. Kwa hivyo mimi nataka niseme haya yote ambayo tunayazungumza, kwa nini sasa watu wanasema Baha Jumwa? Kwa sababu wewe tunazungumzia, sijui pila zake ni zipi, lakini nataka nikupe kitu kidogo. Watu wanasema taifa lililo na afya ni taifa ambalo linaweza kujitegemea na ni taifa ambalo lina afya yani. Angalia hospitali zetu Kilifi. Pathetic. Mimi nawaambia saa hizi nyinyi mnaweza kufanya research ama you can do your background check. Mufike tu pale zile, yani ni kama mimi ndo gavana wao. Kila mtu ananililia mimi. Tumeona maroli sijui zinalaunchiwa madawa. Juzi alikubali kwamba madawa yote yanaibiwa. Yanaibiwa na nani? Hilo ndo swali. Kama wewe mwenyewe si mwizi, Vipi then uibiwe? Alafu then akasema watu wangu mimi ambao najua nusu ya wafanyikazi wangu hawanipendi kwa sababu yale ambayo yalikuwa yakifanya mimi nimeyazulia. Hawakupendi kwa sababu yale unayoyafanya wewe ndo hawajawahi kuyaona. Ndio maana watu wamekosa imani. So afya in Kilifi County Is pathetic, my dear.
is pathetic.
Ukienda kwa education, everything is in shambles. Kutoka ECD, hao walimu, watoto, sijui nini, yani havieleweki kabisa. Nataka nikwambie, mimi hivyo unavyoniona, nikiweka hapa uovu na uchafu unaofanywa na gavana leo, wiki ya tatu kwanza, hakuna mtu, hiyo county haioperate because amepokonya kila mtu rights. Unajua, mtu kama anaona yeye kazi yake ni kunyofoa hapa na pale, anaona kila mtu hivyo ndivyo anavyofanya. So ameshindwa kuoperate county kwa sababu haamini mtu. Akapokonya kila mtu rights hapo Kilifi County. Leo ni wiki ya tatu, nasikia wana mkutano leo kuangalia ni nani ambaye ataimba wimbo wake, ampee, apokonye huyu, angalie wimbo wake ampee na vitu kama. I have all the information. Nasema tu I'm waiting for the right time. Niwaambie wana Kilifi. Alisema yeye kwamba Kilifi County, makandarasi, wanakandarasi, suppliers, contractors, nini, hakuna mtu atakayeenda county kwenda kuomba malipo ama kudai malipo yake. Ukifanya kazi, enda nyumbani kalale, utalipwa. My dear, wameenda, wacha kulipwa wakiwa nyumbani, wameenda mpaka hapo county, mpaka leo Kilifi hakuna circulation ya pesa. Watu ni maskini.
Mheshimiwa Aisha Jumwa,
Vibarua hawalipwi. Alafu wewe unapata pesa za kuwalipa vibarua, unaenda kwa matanga ama kwa mazishi, wewe gavana mzima, kutangaza kwamba leo naenda kulipa vibarua baada ya kukaa miezi 4. Surely it is their right. It's not a favor. Vile wewe mshahara wako unaupata on time kila mwezi, vibarua wale wetu kule wanataka na wao wapate haki yao, kama ni kwa wiki ama ni kwa mwezi, kama vile wanavyopata.
Very true.
It's not something for you to be proud of. Hata umeenda mazishi na walipa leo vibarua, muende sikukuu na amani. After 4 months nyumba zimevunjika, watoto hawaendi shule, chakula nyumbani watu hawawezi kukimudu, pesa umekaa nazo wewe. Ni kotini after koti, koti after koti. Unaona?
Mnatuchanganya sana, Mheshimiwa Aisha Jumwa, manake wakati kulikuwa na sherehe kule katika kaunti ya Kilifi, nafikiri zilikuwa za Chenda Chenda, mukaita press conference wewe pamoja na governor na viongozi wengine wa kaunti ya Kilifi, mukakaa pamoja na mkasema kwamba you know what, hapa tutazika tofauti zetu katika kaunti ya Kilifi. The following morning, wakati ambapo ndo ilikuwa siku ya sherehe, it was confusion all over, na wanasema wafuasi wako walienda kuharibu chakula wakakitia mchanga.
Uzuri Mungu naye ni nani?
Mheshimiwa.
Mimi atanitetea mpaka nitakaporudi kwake. Walitoka wote wale vijana ambao waliwatuma, wakajieleza, records ziko kwamba sisi tulitumwa na Gavana Mung'aro, achaneni na Aisha Jumwa. Maanake sisi na hawakuficha. Kuna security personnel Kilifi County waliwaita, wakaenda wakaambiwa, na wakasema sisi tumetumwa, tulitumwa na huyu, lakini tukaambiwa watu wamtaje nani? Wamtaje Aisha. My dear, it's a long story about Chenda Chenda. Remember, Chenda Chenda is an annual event ambayo inatakikana iwe inapangwa na nani?
Yeah, very true.
Na county government. Wakati walipokuwa approached walikataa. Watu walijua mimi ni waziri wa culture. Nilikuwa waziri wa culture. Na haya yanahusu haya, wakaja kwangu. Walikuwa wanaipeleka Mombasa, nikakataa, nikasema iletwe Kilifi. Na nikasema nitawasimamia because mimi I have development partners ambao nimefanya nao kazi na hii sherehe haiwezi kutushinda. Nikawaalika tena vile vile mawaziri, nikaalika Speaker Kingi, nikawaalika. Sasa hiyo function ni yake na anasema ni ya county, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyemwalika. Ni wale wale sisi ambao tunajua culture yetu. So who was to come aje asome what are we showcasing kwanza, what are we showcasing? Because kuna watu lazima waalikwe kutoka nje waje. Then hayo yote mimi nikayafanya, mwisho wakaona, ah, yeye kazi yake kucheza siasa na kudanganywa na hawa wabunge ambao wanazunguka nao. Hakuna hata mbunge mmoja ambaye sikuwa nimepanga naye, wote nilikuwa nimepanga nao. Tena kwa ushahidi walishikwa na haya sana. Wakaja, akaniita because Kingi alikuwa amemwambia niite. Na akaniuliza, umefika wapi dadangu na haya matayarisho, so that pia mimi niweke mkono wangu tufanye hii shughuli iwe moja. Nikamweleza kila kitu, wageni niliowaalika, artifacts zote ambazo tulikuwa tumezipata, kila kitu ambacho kilikuwa kinahusu Wamijikenda. Na nika hand over, nikamwambia sasa mimi nakuachia wewe gavana, mimi niko nyuma yako.
Hiyo siku hiyo hiyo walikwenda kwenye mkahawa mmoja huko Bofa wakiwa na hao wabunge wake, wakamwambia haiwezekani wewe kuungana na Aisha. Wewe utaifanya hii shughuli, sisi tutakuja kwa jukwaa lako, achana na Aisha. Tushatoa statement tukiwa naye. Asubuhi akafanya nini? Akabadilisha, akafanya vitu vyake vingine. But kama unanijua mimi bwana, naturally mimi ni mobilizer. Niliujaza ule uwanja. Na wakati mimi mgeni wangu wa heshima alipoongea akamaliza, Mvurya na Kingi kuondoka. Mimi nikaondoka. Uwanja ulibaki na nani? Walibaki peke yao, hawana message ya chenda chenda. Ikawa ni kutukana provisional administration, kuambia yeye ndo governor. Who does it know that you are governor? Demonstrate now. Show us that you are indeed a governor of Kilifi County. Lakini si useme mimi ndio governor, nyinyi mnafanya kuja mkienda, sijui wewe, sijui county commissioner. I mean, niliona hapa huyu amepoteza rada. But mimi namuelewa, namuelewa sana, na watu wa Kilifi washamuelewa kwamba huyu kwa kweli hana ajenda. Wacha azungukwe na wale wenye wanamzunguka wakitafuta chenye wanataka, na najua wanapatapata. Lakini wakati ukifika Kilifi itafanya uamuzi. Ba Jumwa.
Ba Jumwa, alright. Wanasema ya kwamba juzi, sijui kama ilikuwa ukweli Mheshimiwa Jumwa, ya kwamba unatapatapa hivi sasa kwa sababu chama chako cha UDA hakikutaki Mheshimiwa Aisha Jumwa. Sijui kama ilikuwa ukweli au ni utatueleza kama ni kweli unatapatapa kama chama cha UDA hakikutaki. Yes, Mheshimiwa Aisha.
Mimi nikitoka UDA kutakuwa kuna UDA Kilifi? Mimi kwa mfano leo siko UDA. Kutakuwa na UDA Kilifi?
Alright.
So UDA ni mimi Kilifi na mimi ndio UDA Kilifi. Bas.
Kwa hivyo
I'm a founder of UDA. Yeah. So wale unawaona wengine wote photocopy. Wasimame watishe watu, oh sijui nani nitamfuta, mimi ndio nani ndio nani. Watu wa Kilifi wanajua UDA ni mimi. Na si Kilifi, Kenya.
Na waliambiwa kabisa na mbunge wa Kilifi Kaskazini Mheshimiwa Owen Baya, akawaambia kwamba you know what, wa MCAs wa UDA watembee na governor.
Uliwaona watembea naye? Kwa sababu yeye sasa anafaidika, anaona ule uovu wakiwa wanaufanya hawa watu wa UDA wana rais, unajua sisi party leader wetu ni William Ruto. Kwa hivyo William Ruto akishasema kwamba ha entertain maneno ya corruption, definitely wale wako chini wake wote lazima wafuate ile sera. Kwa hivyo yeye kama anaona vile huyo gavana wake anavoumiza watu wa Kilifi, my MCAs or our MCAs in UDA wanaweza kuingia katika huo uchafu, I can tell him. Kwa sababu mimi hata sijamjibu, maanake hawashi yule uko UDA hazimi. Kwa hivyo nikanyamaza kutoka siku hiyo. Akaja akajibiwa na Hassan Sarai juzi siku ya party.
Ako na sikio la rais lakini Mheshimiwa Owen Baya.
Ndio hayo niliyosema kwamba mimi Aisha nikikaa na rais nikisema siendi tangaza huko, tumesema utayaona tu matokeo. Lakini yeye anayebwabwata kila mahali matokeo yake yako wapi? Kwa hivyo mimi huyu hata nilimuignore kitambo, maana hafuashi hazimi vile unavyomuona huko UDA ninavyoelewa mimi.
Wala hazimi.
Lakini kwa sababu naye anataka kujulikana kama katika msafara wa mamba naye yumo nitwaje Mburukenge, itakuwa hakuna matatizo, lakini msafara wa kina nani huu? Wa mamba. Leo mimi nikinyamaza niliseme hapa mimi ninatoka UDA, Kilifi hakuna UDA. Maana yake yeye haviwezi hata nukta. Lakini kwa zile hali zake pia twamuelewa elewa. Wewe muangalie tu akishaanza kuongea ongea utamjua hali zake kwa mbali. Sasa vitu vingine huwa humjibu, unamwacha aongee kisha umtukulie tu kwamba hawa wale wale sisi kwa sisi. So mimi huwa sipendi mambo yake ya kumjibujibu, lakini yeye naona ananifuatilia fuatilia, ananifuatilia fuatilia, lakini mimi humuignore kwa sababu najua mimi hupenda kuteta na wake wenza. Sasa ukitaka mkutie katika fungu hilo kisha nitakuhitaji.
Dakika 13 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 4. Tuko naye former CS Aisha Jumwa ambaye pia ni chairperson wa Kenya Roads Board. Alichaguliwa juzi tu na Rais Dr. William Ruto. Alisi umetuambia Mheshimiwa Aisha kwamba party leader ni Dr. William Ruto.
Exactly.
Mbona mkamtoa ni deputy party leader jamani? Na amekuwa akizunguka anatuambia kwamba hawa watu ambao kwa mfano hii mambo ya corruption, alisema kabisa Mheshimiwa Aisha kwamba kama ni Dr. William Ruto anazungumzia kuhusiana na corruption, ashike kioo ajiangalie. Yule ambaye ataona pale kwenye kile kioo, huyo ndo that's the face of corruption in this country.
Deputy party leader tunaye. Anaitwa Professor Ibrahim Abraham Kithure Kindiki. Deputy party leader wa chama chetu cha UDA. Na pia nafikiri vile vile tuko na mwingine hivi sasa katika ile merger iliyofanywa ya ANC na UDA. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie huyo ndiye ambaye sisi katika upande wetu tunamtambua. Na kwa nini ni yeye kuwa basi deputy party leader? Kwa sababu katiba yetu ya chama iko wazi. Ukiwa party leader wewe ndio mgombea wa urais ama wewe ndio rais, and then deputy wako anakuwa deputy wako. Deputy party leader pia katika masuala ya chama. Kwa hivyo tuko vizuri. Hatuna matatizo. Na masuala yale ambayo umesema ya ati ya
former deputy president, wacha tutaje tu former deputy president Rigathi Gachagua. Yes, na yale ambayo amekuwa akiyazunguka, na kuna watu pia wanafeel ya kwamba rais kama ni kana kwamba taifa limemshinda. Yes, that's what kuna watu wanafeel hapa nje. Mheshimiwa Aisha Jumwa.
Ngoja nikwambie.
Yes.
Nataka niseme Mheshimiwa William Ruto. Kuna watu waliosema hata kabla hajawa rais. Kwa hivyo hilo likumbuke kwamba wale watu wako pale pale bado wengine ambao hawajaamini kwamba hivi sasa amelikwamua taifa katika yale mashimo yaliyokuwa mabaya na mazito kiuchumi, kimaisha, na tumefika katika daraja ambalo hivi sasa tuna matumaini makubwa sana katika uongozi wa William Samoei Ruto. Mimi watu watasema siwezi kuona mabaya yake kwa sababu nilimwamini from day one kwamba this is the right man for the job.
Na ukamkampenia kabisa.
Unaona, Ukamkampenia tena mpaka kesho. Sio kwamba nilimkampenia na nikaviacha. Ndio nishaanza hivyo. Unaona tangu nilipotoka waziri kulikuwa na nani? Alikuwa wapi? Alikuwa akisema yeye ndio UDA sana. Kimya alifata mdomo. Juzi niliwachachamua kidogo na nikamwambia tuko na William mpaka mwisho. Maanake sisi hatuwezi kwamba tuko serikalini, tunafaidika, alafu tuje tuseme ya kwamba ama zile jitihada ambazo rais wazifanya kwa niaba ya taifa, sisi tumuache tukashikilie miembe ambayo hata haibwagi. Unajua tunatoka pwani sisi. Sasa ukirauka huraukia mwembe unaobwaga.
Kweli.
Kwa hivyo mwembe unaobwaga ni William Ruto sasa. Akienda North Eastern mambo ndo kama hayo yanafanyika mazuri. Akienda Western ndo hizo mabonus mambo yanafanyika mazuri. Vipi sisi tuwe tu vipofu ambao hatuoni, tuwe tukajifanya ati tunasema sijui, ndo nikasema hizo formation zinazoundwa ziishie huko huko. Sisi huku chini pwani tuko nyuma ya rais. Na nafikiri hata tutakuwa nyuma, sitakuwa mbele ya rais. Maana akija sisi tuko hapo. Akija sisi tuko hapo. Yeah, kwa hivyo maneno ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mtu ambaye mimi nilikuwa namheshimu sana. Lakini hata wale ambao wanataka kuungana naye hivi sasa, nachowatahadharisha ni kwamba huyu mtu ana hatari kubwa sana.
Hatari gani hiyo?
Kwa sababu huwezi wewe Ndio nasema hivi sasa huwezi wewe.
Na mlitembea naye kwa kampeni.
Hata mimi ni mwanamke hivi unavyoniona. Lakini yale ambayo yanaweza kuwa yanazungumzwa tukiwa mahali kwa sababu mtu amekuamini. Naongea sasa rais na yeye kama deputy wake. Inakuwaje kwamba mtakapopata ukwaruzano kila jambo unaliongelelea? Sasa nauliza, Eugene Wamalwa akiwa wakikaa kando wanazungumza hapo hivyo, ama Kalonzo Musyoka na Riggy G, wakija wakikwaruzana, yote yatakuwa yamemwaika. Ni hatari, si hatari?
Ni hatari.
Kwa hivyo ikiwa vile ndivyo alivyokuwa akiwa yuko na rais, then rais alivumilia sana. Wallahi alivumilia. Yaani alijikaza sana kuishi na character kama ile. Wallahi alivumilia. Because ni maajabu ya mume ambaye mukakae kando huko muongee wawili ama watatu, then utoke hadharani useme kila neno ambalo wallahi hii dunia ina kitu kinaitwa siri. Na mwanaume halisi atakufa na mengine katika ulimwengu na hata yazungumza.
Kweli.
Haya yake yananishangaza mimi kama mwanamke kwanza. Maana hata sijui kama ingekuwa kuna wengine wanapita hapo vyawaje kisha baadaye. Maana ni hatari ile. Ni hatari sana. Kwamba mwanamume huyu anaweza kutoka na azungumze, alafu hayo ni yale maovu ambao mimi sitaki kuyaamini kwamba hivyo ndivyo William Ruto alivyo. Lakini nataka niulize, hivi katika yale maovu yote anayoyazungumza kuhusu William Ruto, hakuna hata jema ambalo anaweza kulikumbuka akawaambia watu wa Central ama wa Kenya kwamba katika hayo maovu yote tisa, lakini kwa hili namshukuru William Ruto? Na kama atakuwa hajui, mimi nimkumbushe moja tu kwamba Aliwaacha wengi waliokuwa wana hadhi na tajriba ya kuwa running mate wake wakati huo. Na watu wakamkataa wa kwao. Mlima mzima wakamkataa. Lakini huyu William Ruto mmoja, rais, akasema potelea mbali. Mimi nitafunga macho, he is a friend. Nimeona huyu tunaweza fanya kazi pamoja, nitampa hii hadhi ya kuwa running mate wangu. Tulikuwepo sisi, tulikuwepo.
Naam. Mkiwa kama wanachama wale sugu kabisa wa UDA.
Unaona, eh? Alipotaka sasa kumunveil yule kama running mate wake, kama ulivyosema pwani ilikuwa ni Aisha. Niliitwa mimi. Panda ndege kuja Karen. Wengine ndugu zangu kina Khalwale, kina nani kutoka kila mkoa, tukaja pale. Wakati huo pia kina Moses Wetangula washaingia, kina speaker wale, kina aitwa nani Mudavadi, sote tukaitwa pale. Kulikuwa na mvutano, lakini mwisho wa kwisha rais akasema hapana, mimi nitamchukua huyu. Sasa hilo moja tu, ikiwa kuna mengi ambayo anamwaga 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 anamwaga, maana yake sasa kule ndo kumwaga kule. Akumbuke hata jema moja ambalo rais alimfanyia. Lengine ambalo mimi nataka kulizungumza. Ikiwa anasema alikuwa kila kitu anaandikiwa na rais, nenda akaseme sijui nani ni mbaya, nani ni mbaya, nani ni mbaya. Hivi sasa bado yuendelea kuongea, anayemwandikia ni nani? Anayemwandikia ni nani? Because kama alikuwa anaandikiwa, maana yeye mwenyewe labda ana upungufu fulani wa kutojua mambo. Hivi sasa hayuko na rais, lakini kila siku ya Jumapili, Jumamosi uko mahali anaongea. Mwandishi wa hizo speech zake ni yupi? Ama hizo points zake ni gani? Kwa hivyo Wakenya lazima pia waangalie. Mtu kama unasema hivi, unasema vile, unasema kwanza jihisi. Sisi wa pwani tunaamini, unaona huu mkono wangu vile nimefanya. Kidole kimoja kama kinakuota wewe, kuna mangapi yananiota mimi mwenyewe?
Vinne vinakuota.
Kwa hiyo mimi nataka nimwambie aliyekuwa naibu wa rais, ukiota kidole kimoja kwa rais, kuna vinne vinakuota wewe, na tutakipata kitendawili hicho, tutakitegua kitendawili hicho kwa time yake ikifika.
Naona zimesalia kama dakika 5, Mheshimiwa Aisha, nataka tukimalizia malizia, kwa sababu tumesikia mengi sana kuhusiana na this man Dr. William Ruto. Wewe mnazungumza, umekaa naye chini, mumepiga campaign trail pamoja. Ni mtu aina gani huyu William Ruto?
Mwaminifu. Ni mtu ambaye ni mwaminifu, ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye anasikiza watu, ni mtu ambaye, na nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kwanza hili nataka niliseme kwa mara ya kwanza, mimi ni mwanamke lakini niliweka hilo kutoka mwanzo mpaka leo nataka nilizungumze. Unamwona Ali Hassan Joho? Unamwona Kingi? 2013 tulipomaliza uchaguzi, 2014 mimi nilienda nikaingia kwa William Ruto nikiwa ODM. Na William akanituma, akaniambia nenda kamtafute Joho na Kingi, tunataka tufanye na wao kazi, tumsupport nani? Rais Kenyatta, alafu huko mbele tutakuwa tunajipanga. Niliwatafuta kweli, nikaenda nao pale Karen. Na nimewataja kwa majina.
Yes, Hassan Joho Na Kingi, yes.
na Kingi. Na mimi niko hapo watatu. Walipofika pale wakasema, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakuomba. 2017 sisi tuko tayari kukuunga mkono because unajua kule kwetu kuchagua Uhuru ni kazi nini nini. Simama wewe urais. I swear before God. Alisema mimi siwezi kumsaliti Uhuru Kenyatta. Mimi ni deputy wake kwa miaka 10 na nitamuunga mkono na nawaomba nyinyi ndugu zangu mumuunge mkono. Walitoka pale hawakurudi tena. Lakini aliwaambia moyo wake, ndio maana nakwambia ni mwaminifu na ni mtu ambaye anaweza kuaminika.
Alright, so tukimalizia saizi nafikiri Mheshimiwa Aisha, tuseme ya kwamba kwa wale ambao watakuwa wanapeperusha bendera ya Dr. William Ruto come 2027 itakuwa ni Aisha Jumwa, Hassan Joho, si ndio?
Na wengine wote pwani. Juzi kama vile ulivyosema mambo ya Joho na ukingpin. Mimi si ndo nilisema? Unajua yatakikana mtu aliye na ujasiri. Na kujua hichi ninachosema ni cha uhakika.
Ni kweli, lakini pia wewe ni jasiri.
Mimi jasiri ndio, lakini unajua nilisema kwamba sisi wote kila mtu anaweza. Lakini hatuwezi sisi wote kuwa kingpins ama kuwa wenyekiti ama kuwaleta Wakenya wa pwani wetu pamoja. Lazima kuwe na mmoja wetu. Na mimi bila twashishi huyu Ali Hassan Joho Nilimwendorse na nitaendelea kuhakikisha kwamba nimesimama na yeye ili alete watu wote wa pwani pamoja, tutembee na yeye kutoka Lamu hadi kule, so that kama kikapu chetu kinaitwa, kina mtu aliyekishikilia hivi, ni Ali Hassan Joho.
Yes, ulisema kabisa.
Huyo ndo umesema ya kwamba unaona anafaa kabisa.
My dear, wakati nikisema Ruto anafaa walikuwepo, hata hao wakisema hafai. Mwisho wa kwisha walifanyaje? Eh? Kina Kingi walikuja because walifuata sauti ya Aisha. Na hivi sasa nawaambia, si kwamba eti hawajui kwamba Joho ndo anastahili, wanajua. Lakini nani huyu paka huyu panya kufunga huyu paka kengele? Aisha Jumwa niko hapo mimi. Manake huwa shafanya mambo yangu, uchunguzi wangu, na nikajua hapa ndipo panapofaa.
Wengi wanasema, tukimalizia kwa dakika moja tu, wanashtushwa sana na kugeuka kwa Hassan Joho, huyu ambaye alikuwa anampinga huyu Ruto. Leo hii wako naye hivi mpaka wamekuwa wandani, mpaka anamfanyia kazi Mheshimiwa Aisha.
Dunia ndivyo ilivyo ndugu yangu, sisi waja, hakuna aliyekamilika. Na kwa sababu kesho si yetu, huwezi kujua kesho italeta nini. Ali Hassan Joho aliangalia Kenya kwanza. Kwa nini mimi nipigane na huyu ashapata? Tulimpinga ndio, lakini ashapata. Mimi sasa lazima nishikane naye na nitembee naye. Na mimi nakuhakikishia ile pwani itakuwa nyuma ya rais wetu Mheshimiwa Ruto, na kiongozi wetu atakuwa ni Ali Hassan Joho. So mawaziri, wabunge, ma MCAs wanaotaka kusimama wapya na nani, kila siasa yetu itakuwa hii moja.
Mkipeperushiwa na bendera yenu ya na Hassan Ali Joho kutoka Pwani.
Tukipeperushiwa na yeye kabisa, na mimi nikiwa hapo.
Walikuwa na wachonganisha, lakini kwa hivyo eh?
Wataweza wapi? Sisi ni watu na misimamo yetu, tumejionea mengi. Na unajua mimi Aisha Jumwa si yumbi yumbi.
Wakati ukisema ni hivi ni hivi.
Wananijua wakati nilikuwa
kama Joho vile alivyosema ni hivi ni right, right ni right.
Viongozi bwana wanajulikana kwa misimamo, si viongozi waoga. Biblia inasema waoga pia hawatauona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo mimi ni mmoja katika wale walio na ujasiri. Na mimi nashukuru kwa sababu watu wameniaminia hilo. Na mkoko ndio umealika maua kule pwani.
Na bendera umesema uko nazo bado?
Bendera of course, kama wewe si waziri huwezi kuwa na bendera. Lakini kama watu wanawashwa na magari nayo. Na gari 9 hivi.
Kama Umebarikiwa, umebarikiwa tu.
Wallahi, na aliyepewa akapewa na aliye mbele yu mbele.
Kabisa, ndivyo ilivyo. Kama umebarikiwa, umebarikiwa.
Na mimi alhamdulillah.
Amin.
Kubarikiwa nako ninabarikiwa.
Kweli.
Kwanza Mungu kaniumba mrembo.
Amin.
Unaniona eh?
Nakuona. Mheshimiwa Aisha Jumwa, asante. Tutatafutana tena Mheshimiwa Aisha Jumwa, tuje tuzungumzie sasa kile ambacho nataka kufanyia wakazi wa Kilifi, ikiwa utapata hii nafasi ya kuwa governor wa kaunti ya Kilifi. Definitely tutazidi kutafutana zaidi.
Kabisa, nitakuja kukupa ruwaza yangu kamili ya kwa nini nikipata nafasi nitabadilisha vipi ile Kilifi County.
Tuzungumzie haya. Amazing. Yeah, unataka kuwa governor. Tumpishe Sam Amani atuletee habari za sasa mwendo wa saa 4 asubuhi. Mheshimiwa Aisha Jumwa ambaye ni chairperson wa Kenya Roads Board, former CS, na anasema she's going strong. 2027 wako na msemo kule unasema Baha Jumwa. Afadhali Aisha Jumwa. All the best.
Asante.
Tazungumza zaidi.
Asante.